Unakwenda na ama unaenda harusi ipi na ipi na ipi na ipi kwa mfumo upi? Hivi ni vitu vya makubaliano. Kama tumeshakubaliana hamna kwenda, hamna kwenda, hapo sio ung'ang'a tena wala sio ubobi. Tumeshakubaliana hamna kwenda, na sio kwa harusi, labda kwa harusi zote na nyinginezo zilizopita. Tuishi katika mfumo huo. Kwa hiyo mtu kumzuia mwenzake kwenda kwenye sherehe au kwenye harusi sio ung'ang'a. Ni mfumo wa makubaliano ambao umejiwekea hao. Utaratibu wa maisha yao, tutakuwa tunaishi vipi? Kwenye msiba utaendaje? Kwenye harusi utaendaje? Kwa sio swala la ung'ang'a hapo.
Sio kila tukio mtu anatakiwa aende. Kuna mengine
Vileke vigende.
akupite. Unaweza kukuta basi kwenye hilo tukio la harusi kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimeshaandaliwa, anatakiwa kukifanya, wewe mnayemuita king'ang'a. Sio kwamba labda amezuiwa, sio kwamba labda amekatazwa kwenda, lakini ratiba pia zinaweza kuingiliana. Wale ni wasanii, ile mtu huko ana sehemu nyingine alishaalikwa hiyo tarehe, utalazimisha aende huku kwenye harusi kwa sababu tu ni rafiki wa mpenzi wake ndo anao rafiki wa mpenzi wake na sherehe ya harusi.
Wapi?
Kuna vitu vingine jamani, tusio tunapenda kuvikuza sana, sio kama kwa sababu ni sherehe ya msanii, tena wasanii wote wanatakiwa waende.
Sana.
Asipoenda eti hajaalikwa, hapana. Kuna mwingine kaalikwa, lakini pengine hata ile tunasema mipango yake haikuwa kwenye ile sherehe, pengine ameshatoa sababu pia kwamba mimi hapa sitahudhuria. Sasa hao wambea huko wanaokaa kusubiria ndo wataanza kusema kazuiliwa, kazuiliwa.
Watayazusha.
Huyu mwingine ataanza kusema oh, sijui mara penzi lenyewe halipo vizuri. Ili kuongea binadamu hiyo ni kawaida yetu. Ila likija swala la wasanii kutohudhuria kwenye matukio kisa tu ya wasanii wenzao, mbona ile harusi alienda Zuchu wa kushindwa kwenda Nigeria kweli?
Eti.
Nigeria hapo wa kushindwa kwenda, anaenda sehemu nyingine zipi kubwa kubwa?
Lakini ndio hajakwenda sasa.
Hajakwenda, pengine ratiba zake nyingine ambazo zimeingiliana. Mbona wasanii wengine wengi tulikuwa tunategemea wataenda na hawajaenda?
Hawajaenda.
Na sio kwamba hajaalikwa, pengine kaalikwa, lakini mambo yameingiliana na shughuli nyingine binafsi alizokuwa nazo yeye. Kwa hiyo huwezi kulazimisha lazima niende. Wakienda wachache wameshawakilisha, huwezi kuchukua Tanzania nzima ukaipeleke Nigeria kufanya fujo. Hapana.
Hapana.
Kule ni kwa watu wamealikwa, wameenda wachache, basi walienda wameenda kuwakilisha na wengine waliokuwa hapa. Hata na hapo pia ikifanyika sherehe, wale wa Nigeria hawatakuja wote wabebane, wale waje huku jamani. Watachukuana kidogo, watakuja kuwakilisha waliokuwa kule. Ndio mambo yanavyokuwa. Mambo mengine yaende, sio kwamba tu harusi ya mtu kweli asimamishe na shughuli zako pengine nazo ni za kukupatia pesa wewe. Hapana, hapana, haiwezekani, hapana.
Hapana.
Sio kwamba amekataliwa ndio maana hajaenda.
Hiyo sio kwamba ni kukataliwa wala kunini.
Baby kamwambia asiende.
Hata kama kamwambia asiende, wewe unajua wanapanga mangapi, achana hilo kumwambia tu asiende kwenye hiyo harusi.
Eti. Eti.
Ila hata kama kamwambia asiende, watu wangapi? Wewe mwenyewe mtu unasharadia kwamba umeshakataliwa vingapi wewe na mume wako sehemu usiende. Usiende, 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 na hauendi, unajitia kujiliza ndani. Kwamba hiyo ni kawaida, kwamba usiende, pengine wana mipango yao mengine, wewe fanya hiki, mimi nitaenda kukuwakilisha.
Mfumo sasa hapo ambao washapangiana.
Mfumo wa maisha wa watu ambao wanapangiana wenyewe, wewe ambao hujui ndio unabaki kukaa tu unaanza kujisemea ameambiwa, ameambiwa, ameambiwa. Ndio tunatumia akili muda mwingine kufikiria.
Sana. Tusitumie kitenzi kikurupushi.
Nini? Nimeamua kujigunia zangu tu.
Tusitumie kitenzi kikurupushi kwenye kuhukumu watu na kurupuka tu kaa chafya.
Kwanza mna uhakika wako pamoja?
Hilo jambo lingine. Hilo jambo lingine. Kuwepo pamoja jambo lingine.
Mna uhakika jamani wako pamoja hawa watu?
Ndio maana
Tunamzungumzia Diamond na Zuchu. Mna uhakika wako pamoja?
nakwambia hiyo kuwepo pamoja, kuwepo mbalimbali, hiyo ni process ijao. Sisi hajituhusu. Haituhusu kabisa. Lakini kimsingi tu ni kwamba watu kwenye maisha wana namna ambavyo wanaishi. Sio taratibu wa Kaboba na Martha ndio utakuwa utaratibu wa Zahara na Kisista, wa Aziza na Mufa. Yaani kila mtu jue nyumbani kwake na utawala wake, na kuna sheria na kanuni zake ambazo amejipangia namna ya kuendesha maisha yake. Kuna watu hiyo misiba tu kwa majirani hawajaruhusiwa kwenda, hawaendi, wapo.
Lakini kuna watu misiba majirani, anaambiwa jirani hapa mwisho nyumba fulani, hizi za katikati zote ikitokea msiba nenda. Kuzidi pale usiende.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi mtu anapokatazwa sio kwamba aliyemkataza ni king'ang'a, ni mfumo wa maisha. Na inawezekana pengine huwa alishakuwa anaruhusiwa sana kwenda kwenye hizo sherehe, kwenye nini nini, lakini ukute zipo ambazo kashaharibu. Mume wake anamwambia sasa kuanzia sasa hivi wewe ni wa hapa hapa, hamna kwenda sherehe yote, hamna kwenda sijui. Yaani inawezekana uko kashaenda, sifa zinazorudi zinakuwa mbovu. Kwa nini unamruhusu huyo mtu aende?
Lakini Kaboba, ukiangalia kwenye swala zima la Zuchu pamoja na Diamond, kuna nianze tena.
Concept.
Kuna mwanadada mmoja anaitwa Diana.
Anataka kuja Bongo.
Ehe, anaitwa Diana au Diana.
Yaani Diana tu.
Sasa huyo mwanadada alizungumza kwenye mitandao ya kijamii baada ya harusi kufana kule Nigeria, Jux pamoja na Diamond, ya Jux pamoja na Priscilla, akawa anasema kwamba wanaume wa Tanzania ni wazuri. Umeona eh? Ehe, anatamani sana wanaume wa Tanzania kwa sababu wanajua kutunza na kuhandle na vitu kama hivyo.
Hivi anachukulia ile hela iliyotoka pale ataka ndio itakuwa kama vile
Lakini kwenye maneno ambayo aliyoyazungumza pale, watu wakamrekodi na nini, video ikaanza kutembea.
kuzunguka.
Baada ya ile shughuli ya kwanza kupita, ikaja ya pili. Kwenye shughuli ya pili akaonekana yupo na Diamond, wanatembea wote.
Mwenyeji wake.
Wanatembea wote na video na pictures zinavuja na zina trend kwenye mitandao, wanatembea wote, wanaongozana. Kitu kilichonishangaza kuongozana kwa wale wawili, watu wanamwandikia yule Diana kwenye comment, wanamwambia Diana, Fantana akikuona utadili naye. Diana, Fantana akikuona utamueleza nini uko na mpenzi wake? Diana, umemwona Fantana lakini Diana, umemuona Fantana lakini Diana, Fantana atakumeza.
Kwa hiyo sasa huyo Fantana ni keni me.
Fantana ni mwanamke Kabobo.
Hapo chacha.
Sasa kitu ambacho kilichoibua maswali mengine, watu wanasema he, Zuchu hajulikani Nigeria.
Unajuaje kama kule Zuchu kajitambulisha yeye Fantana kule?
Fantana anajulikana. Kabobo, uko dunia ya ngapi wewe?
Pengine Fantana
Fantana anajulikana kabisa.
au Fantashiru.
Hata Fantana anajulikana kabisa. Sasa watu wakawa wanashangaa huyu Zuchu, yaani watu wa Nigeria hawajui kama Zuchu anamdate Diamond. Tumeiongelea hii, lakini bado tuko kwenye mada yetu, tunachombeza kidogo. Tukija kwenye swala la Fantana na Diamond, kuna wakimalizaga zile show zao za reality huwa wanafanya interview, yani wanaonyesha kipande cha dakika 30, wanahojiwa kidogo kilikuwa kina changamoto gani, wanafanya kingine, wanahojiwa. Sasa nilikiona kitu kwa Diamond, niliangalia show moja nikaona Diamond anahojiwa, akawa anasema kwamba yeye yupo single, na hali ya kuwa Watanzania tunajua huku kwamba Diamond anamdate Zuchu.
Endeleeni kujua hivyo hivyo.
Akasema kwamba yupo single, na Fantana pia alihojiwa akawa anasema anamdate Diamond, lakini nimesikia sikia kama sijui kuna nini, kama sijui kuna mtu, sijui I don't know who, sijui ni mfanyakazi wake, me I know ni mfanyakazi wake, but me and Diamond we still together, kwamba na Diamond wapo pamoja. Sasa nikajiuliza, Zuchu, sasa tukirudi kwenye muktadha wetu wa kwenye kijora chetu cha leo, swala zima la king'ang'a kulikoni hadi Nigeria hawakutambui? Kama wangekuwa wanamjua angeongozana vile, watu wangeandika Zuchu. Sasa ikabidi comment ziwe nyingi za Watanzania wanajiuliza Zuchu yuko wapi, mbona anatajwa sana Fantana?
Zuchu si uko Bongo?
Umeona mambo ndo kama hayo.
Zuchu uko Bongo.
So
Huyo Fantana kuliko Zuchu inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu Zuchu ni Mtanzania na ngoma nyingi anazozitoa sisi kila siku ndo wa kwanza kuzisikia. Inawezekana hizo ngoma nyingi huko huko Nigeria hazipenyi ngoma za Zuchu. Kwa maana yake inawezekana wasimtambue. Inawezekana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kutokwenda kule sio kwamba tu labda amemkataza, maana tunaamua tu kumaliza kesi kwa kusema Diamond amemkataza huyo Zuhura kwenda huko. Zuhura ni msanii, ana mikataba mbalimbali. Utajuaje pengine siku ambayo watu wamekwenda kule alikuwa na show sehemu, au wiki hiyo katika mikataba yake kuna sehemu alikuwa anakwenda kufanya tangazo na watu kashakula. Unafanyaje? Unakwenda kuhudhuria sherehe? Kuna mambo mengine yako ndani ambao sisi wa nani huku wa Afrika tusiopitwa tunaamua kukata kesi juu kwa juu.
Tusopenda kufikiri.
Ndo wale wanaandikaga afu mwishoni wanaandikaga NK.
Tulio wengi, yani na uvivu wa kufikiri. NK nini? Maliza tu nani hizo madini hayo, maliza mpaka mwisho uone kama utakuwa kama una madini mengi. Kwanza NK haipatikani, majibu yanashuka tu twa twa twa, anafika mahali mpaka nani mistari imeisha, majibu bado yapo. Uandike NK, wanaoandika NK wote ndio na uvivu wa kufikiri.
Na kadhalika.
Na kadhalika. Kadhalika hiyo nini? Kwa sababu hiyo kadhalika hotelini utaikuta, kwenye nini utaikuta, kadhalika ndo nini? Sasa inawezekana pengine Zuchu kwa mujibu labda wa mikataba alionayo ya kikazi, pengine wiki hiyo ambayo hilo ndio sherehe ya Jux ilikuwa inaendelea, pengine kwa mujibu wa mikataba, pengine wiki hiyo alikuwa na kazi za kufanya ambazo zipo ndani ya mikataba yake. Maana yake kwenda kinyume na mkataba ni kujiingiza kwenye matatizo. Pengine alikuwa na show, na kama sio show, pengine haya masuala ya kibiashara, kwa sababu pia kuna makampuni ambayo watu wanawekeza kwa masuperstar.
Na washapanga ratiba yao kwamba itakuwa siku fulani.
Itakuwa siku fulani ile ni harusi na sio msiba ule, na msiba wenyewe sio kwamba sio baba yake, sio mama yake, sio wa jirani yake, sio yani hivyo, sio mtu wake wa karibu kusema kwamba iwe isiwe mimi lazima niwepo wapi msibani.
Na harusi yenyewe haijaisha bado, tunajua. Sina hapo paenda kuwepo. Sasa sipohudhuria hapa semeni pia.
Semeni kwa sababu imefungwa kimila, ikafungwa Kikristo, imefungwa Kiislamu, tunasubiri ifungwe kikatiba ya nchi hapa nayo
Kikatiba tayari ishafungwa.
ya nchi.
Yaani itakuwa ni sherehe tu ile sherehe sasa.
Hizi zote si ni sherehe. Sasa tuone sherehe itakayofanyika hapa, kama itafanyika Dar es Salaam au kijijini kwa kina nani, kwa kina Juma Mkambala, alafu Zuchu asiende. Na bado mimi ninasema pale pale, inawezekana siku ya sherehe itakayofanyika hapa kwa mujibu mkataba wake ana kazi.
Watu nyongee.
Nyinyi mtasema tu kwamba nani Nasibu kamkataza. Kukatazana hakuna.
Amkata.
Tusihukumu tu kwamba kamkataza.
Wache kukutana na watu maarufu kule ambao mkatengeneza kazi eti amkataze.
Yani kwanza wanapokutana kazi zinatengenezeka vile vile. Kwa sababu kila kitendo cha kuwa kule mkawazungumzia tu kazi inapatikana.
Kuna watu
Kwa sababu
sababu kule wamekutana wasanii mbalimbali wa Nigeria.
mbali mbali wana
Kwa sababu hata Irene Paul amesema yani tulimuona alikuwa anabadilishana mpaka mawasiliano na wasanii wa waigizaji wa kule.
manake pia contact zinaongezeka.
Kabisa.
Kwa hiyo sidhani kama Nasibu anaweza kumkataza direct Zuhura. Manake kumkataza inawezekana pia kumzuia au kumwekea tuta kwa ajili ya kazi ambazo labda angeweza akazipata huko, au marafiki ambao angewapata ambao wangempa mtobozeo. Kwa hiyo kimsingi watu tuache kuhukumu moja kwa moja tu kwa sababu tujamuona fulani kamkataza. Sisi katika imani tunafundishwa kufikiriana na kudhaniana mazuri na mema. Sio Aziza sijaja kwa jambo lako. Mimi nilijua tu hawezi kuja yule. Kwa sisi mafukara kama sisi unafikiri anakuja yule? Wewe unafikiri angepata mwaliko kwa wenzetu masuperstar matajiri, unafikiri asingeenda? Na zawadi angetoa. Mimi nani ni mpaka aje? Tunatakiwa tuzane mazuri, sema huyu inawezekana ana dharura. Lakini sisi tunahukumu kabisa. Mie pangu pakavu na hapa angekuja angekula ubwabwa na maharage. Huko kaenda kwenye shughuli za watu kuna mabiliani. Kwangu mimi atakuja yule. Tunatakiwa tudhaniane mema na mazuri.
Mazuri.
Ushaona bwana? Kwa kimsingi mimi sitaki, yani katika nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba bwana Nasibu kamzuia Zuhura asiende Nigeria. Nitakuwa wa mwisho kuamini. Lakini kwa sababu ambacho najua Zuhura ni msanii na kwenye kazi zake za sanaa ana mikataba pia na watu.
Kwa kweli.
Ukiondoa kwenye lebo alionayo, kuna mikataba ambayo nayo ambayo lebo imeingia kwa niaba yake. Lebo inasimamia mikataba kuhakikisha inakwenda vizuri ili baada ya hapo zipatikane kazi nyingine.
Sasa.
Hawawezi kumruhusu kwenda kwenye sherehe wakati inawezekana wiki hiyo hiyo ndio wiki ya maandalizi ya kazi ambayo iko kwenye mkataba.
Kabisa.
Inawezekana, yani tunasemea hivyo, inawezekana ikawa hivyo.
Au inawezekana wiki hiyo anatakiwa kuingia studio, au anataka kwenda location, kuna kitu kinataka kuja. Sisi tusulala na njaa. Shati ya bando lako la buku tena, unajimaliza.
Ndio.
Na tena si ndio unaambiwa au ushapewa ile ofa, tumia ndani ya saa 24, unataka lisiishi na nini lisishe hivi hivi, wakalichukua wenyewe tena. Ndio tena mnalosoka tena. Kwa sababu hivi vibando vya mawazo hivi. Sasa sipoandika kitu si watachukua kibando chao. Ndio unaandika alokuwemo na sio kuwemo.
Ya kupwa na ya kujaa.
Vibando vya mawazo hivi.
Sawa.
Bando la wiki kwa meza ndani ya masaa 2.
Huyo ni Kaboba underscore. Kawaida watu kutoa hukumu, lakini pia tusihukumu.
Si ndo Mwafrika hapitwi?
Hatupitwi, lakini tusihukumu. Tusihukumu. Wao wenyewe,
Tusihukumu kwamba ndo mapenzi yameisha kwa sababu hajaenda naye huko Nigeria.
Wao wenyewe ndio wanajua wanakunana wapi.
Alafu unajua anajua panapomwasha.
Kila anayekunwa anajua panapomuwasha. Kwa hiyo tuache mambo ya kuhukumu na
Alafu kwa kuongezea, inawezekana siku alikuwa anataka kwenda siku hiyo ghafla tu tumbo limemchafuka.
Hiyo sasa ni wewe.
Asi unajua wakati wangu una dharura.
Jamani, all in all, yote kwa yote tusipende kuhukumu.
Kuhukumu.
Tusipende kuhukumu. Tulichokiona ndicho ambacho tunachoishi nacho hicho hicho.